Watu wawili wameuawa na wengine 10 wamejeruhiwa katika shambulizi la makombora ya Urusi lililoharibu jengo la makumbusho katika mji wa Kupiansk mashariki mwa Ukraine. Hayo yametokea wakati jeshi la Ukraine likijitayarisha kwa mashambulizi ya kuyakomboa maeneo yake ambayo inatarajiwa kuanza wakati wowote. Daniel Gakuba na ripoti zaidi.
Kulingana na duru za maafisa wa Ukraine, jeshi la Urusi limetumia makombora chapa S-300 kuulenga mji huo wa Kupiansk ulio katika mkoa wa Kharkiv na kulivunja jengo la kuhifadhi historia ya kikanda lililo katikati ya mji. Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky ameweka mtandaoni video inayoonyesha jengo hilo likiwa limeporomoshwa na waokoaji wakifanya tathmini ya madhara yaliyotokea. Kiongozi huyo wa Ukraine amesema, na hapa namnukuu, "Nchi ya kigaidi inafanya kila iwezalo kuiangamiza Ukraine, kuharibu historia yake, utamaduni wake na watu wake. Inawaua wa Ukraine kwa njia za kishenzi kabisa." Mwisho wa kumnukuu. Zelensky alisema mtu wa kwanza aliyeuawa alikuwa ni mfanyakazi wa jengo la makumbusho, na baadaye gavana wa mkoa wa Kharkiv Oleh Syniehubov amethibitisha kuwa mwili wa mhanga mwingine wa shambulizi hilo umepatikana kutoka chini ya kifusi cha jengo. Mbali na waliopoteza maisha, amearifu gavana huyo, watu wengine 10 wamejeruhiwa, watatu miongoni mwao wakilazimika kulazwa hospitalini. Mji wa Kupiansk ulikamatwa na Urusi mwanzoni mwa uvamizi wake dhidi ya Ukraine, lakini ulirejea tena mikononi mwa Ukraine mwezi Septemba katika kampeni ya kushtukiza ya kuyakomboa maeneo yake. Hivi sasa kuna hofu kuwa yumkini Urusi inanuia kuukamata tena mji huo, na tangu mwezi Machi Ukraine imewahimiza wakazi walio dhaifu kiafya kuanza kuuhama. Haya yanajiri huku Kiev ikiandaa operesheni nyingine kabambe ya kuifurusha Urusi kutoka kwenye ardhi yake, ikitegemea zana mpya za kijeshi inazopatiwa na washirika wake wa kimagharibi. Sambamba na azma hiyo, Rais Zelensky amefanya mkutano na makamanda wakuu wa jeshi la nchi yake na kurejelea mwito kwa nchi washirika kuharakisha msaada wa silaha. Kwa upande mwingine, alikuwa rais wa Urusi Dmitry Medvedev, ambaye ni mshirika wa karibu wa rais wa Urusi Vladimir Putin, amesema ulimwengu ni mgonjwa mahututi na yumkini uko kwenye ukingo wa vita vipya vya dunia. Akizungumza leo katika kiwanda cha kuunda makombora, Medvedev ameonya nchi za magharibi kutobeza utayari wa Urusi kutumia silaha zake za nyuklia ikiwa itakabiliwa na shambulio la kutishia usalama wake.